Kwa familia na marafiki kwa waliojeruhiwa na kuaga dunia kwenye ajali hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wameendeleza mashambulizi yao dhidi ya Rais William Ruto. Wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Jesus Exaltation Center eneo la Oloitoktok, Kalonzo na Gachagua waliitaka serikali kuwarejesha nchini wanajeshi wa Kenya walio Haiti. Isitoshe, kinara wa DCP Rigathi Gachagua amemkashifu rais kuwa kiongozi muongo, na haya yakijiri, Kalonzo ameitaka tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuweka wazi mpango wa usajili wa wapiga kura, huku vijana milioni 6 wakitarajiwa kujiandikisha kama wapiga kura kuanzia kesho.
Hebu angalieni double speak. Yaani huyu muungwana Ruto amekuwa mtu wa ajabu, anajua kudanganya hata wazungu. Ameenda na wadanganya, anaambia kule Sudan kuna tunataka human rights ziheshimike South Sudan. So we actually say this mandate inakwisha hii ya Haiti ikwisha haraka, watoto wetu warudi nyumbani.
Huyu mtu najua ameenda pale United Nations General Assembly, kuitwa tu, watu wote wameamuka, wameenda, amebaki na watu kama 10, kwa sababu amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini? He is preaching water and drinking wine. Akiwa pale anakashifu mambo yanafanyika Sudan, na yeye ndiye mwenye kupeana bunduki ya kuua wamama na watoto Sudan. Anajifanya at what is happening is wrong. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief.